Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum. Haya ni maombi maalum yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka nisome katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 na ule mstari nitaanza kusoma wa 9. Maandiko yanasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israel akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu, naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Tunaona haya ni maombi ya Yabesi. Kama umeshawahi yasikia maombi ya Yabesi, ni mahali pachache sana katika Biblia, lakini ni maombi ya namna hii ambayo tunayaona kwa Yabesi, ambayo anaomba kupanuliwa hozi ya kumiliki kwake. Sasa haya ni maombi ya ajabu sana, kwa sababu japo hayajaongelewa mara nyingi sana, tujaona watu labda 20 30 wakiomba kwenye Biblia, lakini haya maombi yana nguvu sana kwenye maisha ya kila mtu. Kupanuliwa wigo wa kumiliki, wigo wa kumiliki. Maombi haya au maandiko haya yanaonyesha dhahiri ya kwamba kumbe wigo wa kumiliki unapanuliwa kiroho, halafu ndipo unapodhihirika kimwili. Unajua, zamani nilikuwa nashangaa kuna lugha ambazo huwa zinazungumzwa, alafu najiuliza hii lugha inaweza kawa na maana kwa huyu tofauti na kwa yule. Mfano, nilikuwa nimepanga zamani, alafu kuna kijana mmoja kati yetu alikuwa amefanikiwa sana. Yaani huyo kwa lugha zake tu akisema hivi, I say sina hela, lakini atakwambia tu lakini shika hii shilingi 30,000 au 50,000. Sasa unajiuliza huyu mtu anaposema hana hela halafu anakupa shilingi 50,000, labda kuna issue fulani. Lakini wewe unaposema hauna hela inamaanisha ya kwamba huna shilingi hata 100. Nikaja kuangalia tena nikaona kuna watu wengine wakisema hawana hela, unakuta mwingine labda ndio amebakiwa na milioni 50, ndio anasema sina hela. Wigo wake wa kumiliki milioni 50 ni hela ambayo imeisha, yani hamna hela, ndio hivyo anasema sina hela kwa milioni 50. Mwingine ukiona amesema milioni ameishiwa, unasema amedrop kiuchumi, anasema nimeishiwa, unakuta na bilioni 2, ana bilioni 3, anasema ameishiwa. Mwingine akisema nimeishiwa kabisa, ni kwamba labda ana shilingi 50,000 au ana 100,000. Mwingine akisema sina kabisa, ana laki 10,000. Yaani hiyo anayoongelea ni wigo wa kumiliki, ni wigo wa kumiliki. Na mwingine akisema sina, anamaanisha kwamba tayari usiku huo analala na njaa. Mwingine akisema sina, inamaanisha kwamba bado ana uwezo wa kuendelea kulipa mishahara watu, lakini hana hela. Anasema sina hela kutokana na wigo wa kumiliki. Tunaongea lugha za kumiliki, za utawala katika ulimwengu wa roho, lakini tunaongelea lugha za utawala katika uchumi. Kwa hiyo tunapokuwa tukiongea hatupo sawa. Mwingine anaweza akasema ameishiwa, lakini kusema kwake ameishiwa sio kwamba ndo anakufa na njaa. Unakuta na majumba yake anapokea rent kila wakati, lakini anaambia sina hela, kwa lugha ambayo yeye anaijua kutokana na vile alivyomiliki mwanzo. Na mwingine anasema sina, ni kwamba yani huyo ujue kabisa kwamba hana, yani hana, yani kwamba akisema hana, kimbia mpelekea hata chakula, maana atalala na njaa. Kwa hiyo kuna lugha zinatofautiana. Bwana akawa ananifundisha sana toka miaka hiyo ya nyuma. Alafu Mungu akawa ananipeleka viwango vya kumiliki. Nilikuwa napanda kidogo kidogo, na kila nilivyokuwa nikipanda kulikuwa kuna mapito nayapitia mazito sana. Alafu Mungu ananifundisha, nikawa najiuliza, Mungu, mbona kila unavyonipandisha kumiliki kwangu unanipitisha katika mapito? Baadaye Mungu akaja kusema, akasema sitaki kukupoteza kwa sababu nikikupandisha umiliki kikubwa kabla sijakuandaa nitapoteza huduma ndani yako, nitapoteza mafuta niliyoweka ndani yako. Kwa baadaye nikaelewa, nikawa naelewa tu kwamba okay, napitishwa ili Mungu anitengeneze. Kwa kuna nyakati nikawa najitengeneza mwenyewe kwa ajili ya kumiliki kiwango fulani, kwa sababu najua kabisa ninapoenda kumiliki hiki Mungu lazima atanipitisha. Kwa hiyo Mungu aliponifundisha hivyo nikawa sipitishwi tena, kwa sababu tayari nilishaijua siri na nikawa nakimbia mwenyewe kujitengeneza. Sasa ninaongelea kwa habari ya umiliki, kupanuliwa hozi ya kumiliki. Nadhani ninapoongea hivi kuna mtu mmoja anaweza kaa ananielewa. Huyu Yabesi hatujui kwamba alikuwa anamiliki nini, lakini alimlingana Mungu alafu akamwomba Mungu. Akaambia naomba nizidishie hozi ya kumiliki kwangu. Biblia inasema akazidishiwa. Sasa nini maana yake? Alipokuwa hana hela akiwa na shilingi 5,000, alipoomba kuzidishiwa, ikafikia kipindi akisema hana hela, hujua ana 500,000. Huyu mtu tayari amepanuliwa wigo wa kumiliki kwake. Ukiona anasema hana hela kipindi ana 500,000, kama Bwana atamuongeza wigo wa kumiliki kwake, siku atakaposema hana hela, hujua ana milioni 20. Anasema hana hela. Huyu ni mtu ambaye ameongezewa wigo wa kumiliki kwako. Sasa nataka nikuulize wewe kabla sijaenda kufanya haya maombi. Hivi unaposemaga huna hela, huwa unakuwa una shilingi ngapi? Hiyo ni swala ambalo ujue haya maombi ni ya umuhimu ama hayana umuhimu. Ukisema hauna hela, unaposemaga hauna hela, mfukoni wewe una shilingi ngapi? Kwa sababu je, uko kwenye ile kundi la kusema hawana hela ni kwamba 100 hawana, ama ukisema hauna hela lakini si kwamba hawana njaa. Yaani wewe ukiwa unasema hauna hela, mfukoni mwako una shilingi ngapi? Nataka leo niende nikamsihi Bwana, tukaombe maombi haya. Bwana amenipaka mafuta siku ya leo kwa ajili ya kutamka neno katika wigo wa kumiliki kwako katika ulimwengu wa roho. Nitatamka neno na utashuhudia. Nitatamka na utaona mafuta yakimiminika ndani ya maisha yako. Nitatamka na utaona mbingu zinaachilia mafuta mapya ndani yako. Ninapoongea ninamaanisha ya kwamba ni mafuta mapya, ni mvinyo mpya, kiriba kipya, nguvu mpya, upako mpya, mafuta mapya. Ninaongelea kwa habari ya mtu mmoja kuinuliwa. Ninaongelea kwa habari ya mtu mmoja kuvikwa nguvu mpya ya kiuchumi. Ninaongelea kwa habari ya mtu mmoja kuanza kumiliki vitu ambavyo havijawahi miliki hapo kwanza. Ninaongelea mtu mmoja ambaye kipato chake cha chini hakitakuwa hiki ambacho naongea sasa. Kipato chako cha chini ni shilingi ngapi? Wewe kipato chako cha chini ukisema huna hela, kipato chako cha chini ni shilingi ngapi? Kama ukisema huna hela, kipato chako ni shilingi 1,000, Bwana anaenda kukupandisha leo itakuwa shilingi 10,000. Kama kipato chako cha chini ukisema hauna hela ni 10,000, Bwana anaenda kukufanya kwamba kipato chako cha chini ukisema hauna hela, basi humo ndani uwe na 100,000. Tuone mtu mwingine akisema hana hela, vile ambavyo wewe utatamani kwenda viwango vipya. Unatamani ukiwa hauna hela, huwa una shilingi ngapi? Mimi natamani nikiwa sina hela basi niwe na milioni 100. Mwingine atasema mimi natamani nisipokuwa na hela niwe nini, basi at least niwe na milioni 50. Mwingine niwe na milioni 500. Mwingine hivyo hivyo, kila mmoja kuna kitu anatamani. Wewe ungetamani kipato chako ukisema hauna hela uwe na shilingi ngapi? Nataka niende mbele za Bwana nikaombe. Bwana apanue wigo wa kumiliki kwako, hozi ya kumiliki kwako. Kama uko tayari, tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, neno lako ni kweli na amin. Katika maombi haya maalum kabisa, ni maombi special kwa ajili ya mtu mmoja ambaye umemkusudia siku ya leo, umbadilishe na umpeleke katika viwango vipya katika kumiliki na kutawala. Mungu aliye hai, ukamuinue mtoto wako huyu katika kima cha chini ambacho akisema hana. Je, ana kima cha chini kiasi gani? Mungu aliye hai, panua hozi ya kumiliki kwake kwa jina la Yesu. Panua hozi ya kutawala kwake kwa jina la Yesu. Panua hozi ya kumiliki katika jina la Yesu. Ninatamka neema, panua hozi Roho Bwana ya kumiliki katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako Mfalme. Ninaomba kibali cha rehema na neema, ninaomba mafuta yako Roho Bwana, ninaomba nguvu zako za kumpanua mtoto wako huyu kwenye viwango vipya. Panua kumiliki kwake, panua kutawala kwake, panua utajiri wake, mpeleke kwenye viwango vipya katika jina la Yesu. Ninatamka neema, maombi haya ya Yabesi yawe ya kwako siku ya leo. Ninatamka umiliki wako ukaongezewe kwa jina la Yesu. Ninatamka neno la kwamba nimesina fedha, Kima chake cha chini kiwe ni kikubwa, sio huna hela. Kwa jina la Yesu ninatamka kumiliki na kutawala. Hema yako ikamilikiwe na nguvu za Mungu, hema yako ikamilikiwe na ujazo, hema yako na ikamilikiwe na kushonelezwa, kwa maana kimo chako cha chini hakitakuwa ni kuishiwa. Kimo chako cha chini cha fedha hakitakuwa ni kutokuwa na hela, bali Bwana anaongeza hema, anaongeza wigo wa kumiliki kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa maana neema yako yatosha. Asante kwa maana unamuinua mtoto wako huyo, hataishiwa tena. Ninakataa kuishiwa kwa jina la Yesu. Ninakung'oa na kukuondoa katika kuishiwa. Hautaishiwa kwa jina la Yesu. Hautakosa pesa kwa jina la Yesu. Hautaishiwa kwa jina la Yesu. Hautakosa fedha kwa jina la Yesu. Natamka baraka kwako za kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Maombi haya yanapanua hozi, yamekwisha kupanua hozi ya kumiliki kwako. Hautaishiwa. Mtu mmoja anaweza akaweka agano na Mungu wake, ukashika sadaka njema ya kupanua hozi, ukamwambia Mungu, sadaka hii ukaikumbuke, sitaishiwa. Unakataa kuishiwa kabisa. Unasema nikisema nimeishiwa basi niwe na 500,000, nikisema nimeishiwa basi niwe na milioni. Vile ambavyo utaamua kupanda mbegu yako, unasema Mungu, ninaipanda hii mbegu. Ile mbegu utakayoipanda, unasema Mungu, hii sadaka uitazame, nikisema nimeishiwa basi niwe na hii. Sasa unaachilia hiyo sadaka, unasema Mungu, nikisema nimeishiwa basi niwe na hii. Panda mbegu na Mungu atakukumbuka, ataikumbuka sadaka, na hiyo sadaka itapiga kelele. Utakapoachilia sadaka na namsi Bwana ataiangalia hiyo sadaka yako. Ukisema umeishiwa, hiyo hela unayoiachilia leo isikose mfukoni mwako. Ukisema umeishiwa, hiyo hela unayoiachilia kama sadaka kwa Bwana iwe ndio kimo chako cha chini cha kuwa na fedha. Ukisema umeishiwa, hiyo fedha utakayoachia, Mungu ambie Mungu, agano hili la fedha nayoiachia leo kama sadaka, nikisema nimeishiwa, fedha hii sitapungukiwa katika maisha yangu, fedha hii haitaondoka katika maisha yangu. Mungu wangu akubariki sana. Ungetamani Bwana akupeleke viwango gani? Unaweza ukajisemesha vile unavyotaka, ukasema Mungu, nataka sadaka hii nisiishiwe kabisa, na Bwana atakupeleka viwango vipya. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Unaweza ukaachilia hiyo sadaka yako ya agano kwa Bwana. Nataka unapoiachilia sadaka uniambie kwamba hii ni sadaka ya agano kwa Bwana, na mimi nitatamka, nitamwambia Mungu, mtoto wako huyu akisema ameishiwa kabisa, hii hela isikosekane kwake, iwe ni kimo chake cha chini kabisa, iwe ni kimo cha chini kabisa. Mungu wangu akubariki. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.